Mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Hapa tuko moja kwa moja eneo la tukio. Hapa ni msibani, nyumbani kwa mwanadada HAITHAM, na leo hapa tuko hapa kwa ajili ya kupiga story na moja kati ya watu wa karibu kabisa wa HAITHAM. Huyu hapa si mwingine ni msanii mwenzie, amefahamiana naye HAITHAM kwa muda mrefu sana, na tuko naye hapa leo kwa ajili ya kuzungumza naye mawili matatu, jinsi gani anamfahamu HAITHAM, na pia vile vile atatueleza wamejuana kwa muda gani na HAITHAM alikuwa anashirikiana vipi hapo zamani. Mambo vipi kaka?
Safi.
Kwanza kabisa pole sana kwa msiba.
Asante. Shapo.
Ungejitambulisha kwanza jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Swinox. Swinox Lexis, yeah, ni msanii.
Msanii wa Bongo Flava.
Yeah, Bongo Flava naimba.
Sawa sawa. Naam, sasa Swinox, labda ungetuambia kwanza kabisa upo kwenye game ya mziki kwa muda gani sasa hivi?
Na miaka kama 6 ndani ya muziki, yeah.
Sawa sawa.
Miaka 6.
Ndio. Naam. Hebu tuelezee kidogo kuhusiana na HAITHAM, umefahamiana naye vipi, ulikuwa unamfahamu vipi enzi za uhai wake ukiwa kama msanii mwenzie?
HAITHAM sijui nimuelezaje. Ni mtu ambaye alikuwa anaongea na kila mtu, alikuwa ana shida na mtu.
Ndio.
Kwanza kumbuka mimi kwanza kukutana naye, nimekutana naye kwa Mesen Selekta.
Ndio.
Yeah.
Studio ya.
Yeah, nimeingia studio pale, amepeleka brother yangu, na brother yangu naye ni marehemu. Yeah, kufika pale sasa kwa Mesen ndo nikamkuta HAITHAM. Kama kuna nyimbo yake ukiona sasa hivi kwenye profile inaitwa Kwakwaru. Yeah, ile nyimbo nimeandika mimi. Hiyo nakumbuka kumbukumbu zangu 2020. Yeah, nikuta pale ndo alikuwa na chorus tu pale Kwakwaru. Akamsaidia kumwandikia verse. Kuanzia hapo ndo tukawa tuna mawasiliano, tukawa tunaongea. Yeah, ni mcheshi yani, nikiwa na shida nikimpigia dangu mimi na shida sielewi. Ananitumia 50,000, vilaki. Yeah, alikuwa ananisaidia.
Yes. Poleni sana. Kwa hiyo HAITHAM umefahamiana naye huu ni mwaka wangapi umesema?
Kwa sasa hivi nahisi kama sio miaka 4, 5. Yeah.
Kwa tokea anaanza mziki ulikuwa unamfahamu?
Yeah, sio kama tukia naanza. Na nilikuta tayari mziki alikuwa ameshaachia nyimbo yake ya Playboy, ilikuwa tayari ishaenda mjini, ilikuwa inajulikana. Ila nadhani baada ya pale ndo tukaanza kujuana naye.
Sawa sawa. Bwana, hii issue ya matatizo ambayo yalikuwa yanamkabili HAITHAM kwa kipindi chote kile ambacho alikuwa anaumwa, hebu tuelezee kidogo kwenye upande wa matatizo yake. Wewe ukiwa kama mtu wake wa karibu, hebu tuelezee hali ilikuwaje ya matatizo yake ya ugonjwa.
Hamna, HAITHAM alikuwa mzima kabisa. Yeah, tulikuwa tunaongea naye hata wiki 2 za nyuma hivi tulikuwa wote studio.
Ndio.
Cha kushangaza ni ilianza ghafla, ilianza kama homa na ningebidi nione na section 9 studio, kuna nyimbo nilikuwa nimeshamwandikia, alikuwa bado hajaingiza verse ya mwisho. Sasa shangaa nikampigia simu dangu, vipi tunabidi turudi tena studio? Akaniambia naumwa mdogo wangu, hali yangu si nzuri, naoma. Nikasema sawa, mimi nikaingia Tabata pale anapokaa na mume wake, nikasema ngoja nikamcheki dada yangu. Kumcheki kweli ilikuwa ni kawaida tu. Majuzi kati tu hapo, kama wiki tu. Homa tukajua homa, homa, homa ikazidi, tukaona isiwe shida. Mume wake pale tulikusanya tukampeleka zetu hospitalini. Peleka hospitalini kumwangalia, akiangaliwa malaria hamna. Kupimwa sijui vitu vingine vyote hamna, ugonjwa hamna. Tukasema kitu gani? Tupigie hadi wazee wetu tukahisi labda amerogwa au vipi, hamna. Baada ya siku 2 mapafu na wakaanza kumsumbua mapafu.
Ndio.
Yeye akasema anapumua kwa shida. Kuona sana anapumua kwa shida, tukabidi tukiongea pale madaktari wakasema hii tuna mashine za kupumulia, vitu sijui ventilator sijui nini vile. Yeah, tukamwekea pale. Bado hali ikazidi kuwa ngumu. Yeah. Kuwapigia madaktari, akaja daktari mmoja sijui anaitwa nani, daktari fulani siwezi kumkumbuka. Daktari akasema inabidi aanze kuchoma sindano. Kosa daktari akatuambia sindano 700,000, hiyo sindano moja. Hizo sindano tukajua zinasaidia nini, lakini sema hizo ndio zinaweza zikamsaidia. Kwa mwanzo tukawa tunaweza kutoa, tukajichanga changa visenti vyetu, tukatoa toa vihela. Ikafika kipindi sasa ikawa inatushinda. Maana ilikuwa kama ni package ya sindano, sijui ilikuwa ni ya miezi miwili, miezi mingapi.
Ndio.
Tukabidi tuongee na ndugu zetu, majamaa, marafiki. Kizuri na wakatuonesha support ya Harmonize uliona ameposti, Alikiba uliona ameposti, ya Millard Ayo wote walikuwa wanatusupport. Hadi Mama Samia naye ilimfikia habari naye, maana alitufikishia mwana FA alifikisha habari hadi kwa mama.
Ndio.
Naye tulipata simu yake. Tukawa Ni jambo zuri, tukajua kweli kitu kitawezekana, lakini Mungu naye alikuwa kumbe ana yake. Ila imekamilika vizuri, matibabu inabidi aanze kupata, ndio tukapata habari kama hiyo.
Pole pole kaka, jikaze Swino, jikaze mwanangu, jikaze, jikaze bro. Nilikuwa nataka niulize hapo kwenye connection ambayo ilitokea kati yenu nyinyi pamoja na Harmonize. Maana tuliona Harmonize alikuwa ni mmoja kati ya watu wa mwanzoni kabisa. Alichukua muda wake na kuposti kuhusiana na matatizo ambayo yanamkuta mwanadada au ndugu yenu HAITHAM, na akamgusa mpaka alituma ujumbe moja kwa moja kwenda kwa rais, na ndio maana haya mambo mengine yote yakatokea kina Mwana FA na nini. Hebu tuelezee hapo kwanza. Ilikuwaje, ni ukaribu ulikuwaje kati ya Harmonize na nyinyi? Harmonize yani ilikuwaje, yani akafahamu, yani alipataje habari?
Harmonize pale, unajua HAITHAM sio mtu mdogo, HAITHAM ni mtu mkubwa, watu wengi wanamjua. Na Harmonize namba HAITHAM mwenyewe anayo, walikuwa wanaongea na walikuwa na project, maana kuna nyimbo alimwandikia HAITHAM akasema hii nyimbo inabidi apite Harmonize. Ya kwa hiyo ni nadhani kuanzia hapo, nadhani management yake ndo akaongea pale na Harmonize, nadhani kuanzia pale ndo mawasiliano yakaanza. Kwa sababu Harmonize tulimpa taarifa hiyo wa kwanza Harmonize, maana alikuwa ndo project inabidi ifanyike na yeye, ngoma ingebidi iachiwe mwezi huu wa 9.
Ndio.
Ya.
Sawa sawa.
Sasa baada ya hapo sasa ndo hivyo sasa. Kwa hiyo tukabidi anamcheki HAITHAM, vipi? Mbona unicheki nyimbo, unitumie hiyo nyimbo? Ndo tukampa habari bwana HAITHAM ndo hivyo amezidiwa sasa hivi anaumwa. Akaona isiwe shida. Ndo kabidi aanze kupost. Yeye alitoa chochote kitu, alitusaidia sana. Unajua katika watu wa kwanza kutusaidia kutupa hela nzuri ilikuwa ni Harmonize.
Ndio.
Mungu amweke sana Harmonize. Maana Harmonize ndo alitupa hela nzuri.
Sawa sawa.
Ya, sio vizuri kuitaja lakini alitusaidia sana kuna zile sindano. Ya.
Sawa sawa. Naam. Bwana Swino, tunataka pia tujue kwamba kwa hiyo ina maana kwamba taratibu zote za mambo ya michango na nini mlikuwa mmeshaanza kufikia sehemu nzuri tu, lakini ndio hivyo. Mlipokeaje hizi habari labda baada ya kujiandaa na kila kitu na kampeni za michango kukamilika, mkaja kusikia kwamba mgonjwa amefariki? Ilikuwaje hali?
Hali ilikuwa ni nzuri, maana alikuwa sio vibaya sana. Jana tulikuwa tunamwacha hospitalini jana, na michango watu walikuwa wameshachanga sana. Tanzania wana moyo sana, wamejitoa sana. Watu wengi, wasanii wana moyo sana, Mungu awaweke. Ya, wametusaidia sana, kila mtu chochote alichokuwa nacho wametutumia. Ya, ilikuwa sijui nikwambiaje kaka. Yaani,
Poleni sana, poleni sana. Naam. Kitu kingine ambacho tulikuwa tunatamani kufahamu au Watanzania nao pia walikuwa wanatamani sana kufahamu ni kuhusiana na familia ya HAITHAM. Inasemekana kwamba alikuwa na familia tayari.
ya, HAITHAM alikuwa tayari na familia kama unavyoona, mume wake unamjua maarufu, ya chora tattoo. Ya, alikuwa na mtoto wake. Na mtoto mdogo sana. Na mtoto unajua anahitaji malezi ya mama. Sijui itakuwaje. Kaka.
Hayo ndo maisha mwanangu, ni vitu vya kujikaza tu. Naam. Labda pia vile vile tukizungumzia issue ya tumeangalia umesema, tumezungumzia kuhusiana na mtoto, mume wake, pia vile vile tumeona hata Alikiba naye pia aliguswa. Unaweza ukaelezeaje ukaribu wa HAITHAM na Alikiba? Maana Alikiba naye pia ni mmoja kati ya wasanii wakubwa ambao waliweka posti kwa ajili ya kuongeza nguvu ile kampeni ya michango.
Alikiba na HAITHAM ni kama ndugu sasa hivi tukiongea. Kuhusu Alikiba na HAITHAM, maana Alikiba anakaa Tabata, HAITHAM naye Tabata.
Na walikuwa wanakaa sehemu moja.
Kwa hiyo kukutana kwao yani ni rahisi sana. Unajua watu mkiwa mnakaa sehemu moja afu watu wasanii kwenye industry moja. Ya, sababu walikuwa wote wako mtaa mmoja, kwa hiyo ilikuwa sio shida kwao kukutana. Kwa Alikiba kusikia taarifa naye akaona si shida, kwa nini afanye hivyo kwa ndugu yake ashindwe kumsupport? Akasupport, alitoa chochote kitu kabla hajatoa taarifa, akatusaidia. Ndio hivyo akatoa taarifa naye ndio hivyo.
Sawa sawa. Bwana fresh, shukrani sana. Labda nikuache muendelee na taratibu za msiba hapa. Pole sana.
Asante, asante.
Shukrani sana.